Ni mwendelezo na nikukaribishe hapa tuendelee kwenye pale ambapo tuliishia kuhusiana na yale madhaifu ambayo alikuwa nayo kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, na mzungumzia kocha mkuu Mwinyi Zahera, huku kocha wa muda ambaye sasa yuko anakaimu kwenye nafasi hiyo, amzungumzia Charles Boniface Mkwasa, Master akiahidi kuweza kurudisha furaha na ile morali ambayo ilikuwepo kwenye kikosi cha Young Africans na kuifanya timu hiyo kuendelea kuwa kwenye msimamo wake ama kuendelea kufanya vizuri kama ambavyo tulikwisha kuzoea siku zote. Lakini pia nilikuambia habari kuhusiana na kocha wa zamani wa Manchester United, namzungumzia Sir Alex Ferguson. Wakati fulani aliwahi kuulizwa kuhusiana na sifa za kocha bora, ni yupi kocha bora ama ni anatakiwa kuwa na sifa gani? Hivyo tayari nimeshakwisha kukufahamisha. Sasa tuendelee pale ambapo tuliishia kwenye sehemu ya kwanza kuhusiana na udhaifu ama yale madhaifu ambayo yalionekana wakati kocha mkuu Mwinyi Zahera akiwa na kikosi cha Young Africans kwa wakati uliopita. Niliishia kwa ajili kwenye taarifa kuhusiana na uzuri wa Gadiel Michael, lakini pia uwezo wake wa kupita pembeni na kupiga mashuti langoni na hata kuweza kufunga, na nikakukumbusha mfano wa goli ambalo alilifunga wakati Young Africans ilipokuwa ikicheza na Azam Football Club. Lakini pia nikakwambia habari kuhusiana na Gadiel Michael na Paul Godfrey Boxer, jinsi ambavyo waliipa Yanga uhakika wa kuweza kupata ushindi kwa kutengeneza krosi nyingi ambazo zilikuwa zikiwafikia washambuliaji kwenye kikosi hicho. Sasa tuendelee. Yanga pia ilikuwa ikishambulia kupitia katikati hapo, Ibrahim Ajib, Shishimbi pamoja na Faisal Salum Feitoto walionekana kuwa wazuri zaidi kwa kupiga pasi mpenyezo na hata kushuti golini na kufunga magoli. Lakini pia Feitoto ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri msimu uliopita kwa kushambulia kupitia katikati na kupiga mashuti ambayo yalikuwa yakipenya sana na kuishinda ngome ya wapinzani. Na kwa msimu uliopita Young Africans ilionekana sana kucheza kwa kuelewana, lakini pia kuwa na balance. Sasa hii ilisaidia Yanga kuweza pia kukaba kwa mpangilio na kusaidia kuweza kupora mipira kirahisi na hata kuzuia pasi mpenyezo, yani Faisal Salum Feitoto tunafahamu kwenye nafasi yake ambayo alikuwa akicheza ya kukaba na alikuwa akisaidiana vyema na Mohamed Banka ambao alionekana pia kuelewana pamoja na Papi Kabamba Shishimbi. Kwa upande wa safu ya ushambuliaji sasa, Yanga ambayo ilikuwa ikiongozwa na Heritier Makambo ambaye kwa kiasi kikubwa alimudu nafasi hiyo. Zahera alimwanzisha peke yake mbele katika mechi nyingi, lakini ni chache alizokuwa akimwanzisha na Tambwe, kwa maana kwamba mechi chache sana ambazo Heritier Makambo pamoja na Amisi Tambwe waliweza kucheza kwa pamoja. Makambo alionekana hatari zaidi katika mfumo ambao Yanga walicheza wa 4-5-1, yani 4-5-1, kutokana na staili yake ya kiuchezaji na sifa zake na aina ya wachezaji ambao walikuwa wanamzunguka. Makambo alikuwa na kasi na uwezo wa kupiga vyenga, lakini pia matumizi mazuri ya vichwa, kushuti eneo lolote na kujiweka katika maeneo ya hatari na kujua timu inahitaji nini kwa wakati fulani na yeye afanye nini kuweza kuwa hadaa ama kuweza kuwadanganya mabeki wa timu pinzani. Huyo ni Heritier Makambo, na alionekana kama mshambuliaji katika kipindi cha kushambulia kwa kushtukiza, lakini muda mwingi Makambo alijificha visogoni mwa mabeki, na hii ilikuwa ni ngumu sana kwao kuweza kumkaba na kufanya kupiga vichwa akiwa huru na hata kukimbia na mpira katika maeneo ya wazi na kuweza kupachika mabao ama kuweza kufunga mabao. Yanga pia ilikuwa na Ibrahim Ajib ambaye alikuwa akibadili mipira ya faulo na magoli na nafasi za magoli, na hii inamaanisha kuwa Young Africans ilikuwa na njia nyingi sana za kuweza kupata matokeo hadi kufikia hapa. Bila shaka nafikiri unaelewa ama unanielewa kwa namna ambavyo Zahera ama umeelewa Zahera kwa msimu uliopita, namna ambavyo aliweza kufanya kazi. Lakini Zahera ambaye aliisaidia Yanga kuweza kumaliza ama kufikia kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu kwa msimu uliopita, zungumzia 2018 2019, na kuacha wengi midomo wazi. Timu haikucheza mpira wa kuvutia kwa maoni ya watu kama ambavyo walikuwa wakisema, lakini aliweza kupata ushindi japo kwa shida, lakini ushindi siku zote tunasema kwamba ni ushindi. Matokeo ni alama tatu, haijalishi timu imecheza mpira gani, uwe wa kuvutia ama si wa kuvutia, lakini endapo imefanikiwa kuondoka na matokeo ya ushindi, basi hilo ndo kubwa zaidi. Ushindi huu ambao ulichochewa sana na aina ya wachezaji waliopo, kwani waliweza kujitokeza sana kuweza kuhakikisha wanafanya kazi vizuri licha ya kuwa na changamoto za kiuchumi na mambo mengine ambayo yalikuwa yakikabili Young Africans kwa msimu uliopita. Sasa hebu tuachane na msimu uliopita, acha tujikite katika msimu huu ambapo ilikuwa ni msimu wa pili kwa kocha Zahera, na ndio ambao ulisababisha aweze kutimuliwa ama aweze kufungashiwa kila kilicho chake na kuondoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Msimu huu una vitu vingi ambavyo kwa namna ambavyo vimefanyika naweza kusema kwamba vimechangia kuweza kubadili mbinu za mchezo, na Yanga imewapoteza baadhi ya wachezaji wake katika dirisha kubwa la usajili, lakini pia imeingiza wachezaji wengi katika nafasi mbalimbali ambazo wanazicheza kwa sasa hivi. Yanga iliwapoteza wachezaji wake muhimu sana kwenye dirisha kubwa la usajili, akiwemo Ibrahim Ajibu Kadabra, Abdalla Shaibu Ninja, Beno Kakolanya, Gadiel Mbaga Michael na Heritier Makambo. Lakini pia iliachana na Amisi Tambwe, Tabani Kamusoko, Buswita na wengine kibao ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa bado wangali na msaada kwa timu katika nyakati tofauti tofauti. Zahera alijitahidi sana kuweza kusajili wachezaji wapya katika maeneo mbalimbali, lakini pia alisajili zaidi ya wachezaji 13, wamo viungo kama Patrick Siboma na Papi PS Machine, Mapinduzi Balama, Abdulaziz Makame Bui. Washambuliaji pia ni kama Maibini Kalengo, Sadney Orkhab, David Molinga Falcao pamoja na Jumaa Balinya. Lakini pia alihakikisha kwamba anasuka ukuta vyema kwa kumsajili Lamine Moro ambaye mwenyewe anajiita Varane na anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na kikosi cha Young Africans mpaka sasa hivi, ambao angalau basi wameweza kuonyesha kile ambacho wanacho. Lakini pia alisajiliwa Ali Ali, Mustafa Suleiman, Muharami Isa Marcelo pamoja na Ali Mtoni Sonso, na pia langoni wakamwongeza ama wakaongeza magolikipa wawili ambaye ni Metacha Mnata pamoja na Faruk Shikalo. Sasa ukifikiria kuwa kikosi kama hiki, golini ni Metacha Mnata, shavu la kulia ama upande wa kulia Paul Godfrey, lakini kushoto Ali Mtoni Sonso, katikati Kevin Patrick Yondani pamoja na Lamine Moro, alafu viungo ni Abdulaziz Makame, Faisali Salum Abdalla Feitoto, Patrick Siboma na Papi PS Machine pamoja na Mrisho Halfan Ngasa, huku washambuliaji wakiwa ni Papi Kabamba Shishimbi kama namba 10 akichezeshwa na Sadney Orikohobo akiwa ni striker ama standing striker, kwa maana kwamba mshambuliaji wa mwisho. Acha tuangalie kiujumla kuanzia mechi ya kwanza ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Township Rollers, mechi ya awali ambayo hadi shirikisho hadi kwenye hatua ya shirikisho nazungumzia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans walicheza dhidi ya Pyramids Football Club. Kumekuwa na mabadiliko mengi sana katika kikosi. Hii ni katika harakati za kocha kuweza kutafuta muunganiko wa wachezaji. Yanga ilionekana kukosa muunganiko katika eneo la kati, huku timu ikishindwa kutengeneza nafasi nyingi za magoli na hata hizo chache Zilizotengenezwa zilishindwa kuweza kutumiwa katika kikosi hicho ambacho Zahera alijaribu sana kubadili mfumo na staili za uchezaji tofauti na msimu uliopita. Yanga msimu huu ilitumia viungo wengi na Zahera alikuwa anaamini kuwa magoli yanaweza kupatikana kwa kuanzisha viungo watano na mshambuliaji mmoja. Kiufupi, mashambulizi ya Yanga yalijikita katika kupitia katikati ya kiwanja. Mfano, katika mechi dhidi ya Zesco United, Zahera aliamua kuanza na Mohamed Banka, Faisali Salum Abdalla Feitoto, Abdulaziz Makame pamoja na Papi Kabamba Shishimbi na hodha na Patrick Siboma na Papi PS Mashine. Na hii inamaanisha kwamba Yanga iliingia na winga mmoja ambaye kimuonekano angeshambulia kupitia pembeni, na Yanga ilishambulia kupitia katikati zaidi, huku Siboma na akishuka chini zaidi muda mwingi kutimiza majukumu ya kiulinzi kwa kushirikiana na Ali Mtoni Sonso pamoja na Mapinduzi Balama. Tofauti na Yanga ya msimu uliopita, Yanga hii iliamini katika kumiliki dimba na mpira kiujumla kisha kutafuta nafasi za magoli. Zahera aliamini kuwa Sadney pekee kama mshambuliaji anaweza kuipa Yanga ushindi ama kuipa Yanga matokeo ya alama tatu, na akaamua kumwanzisha Sadney Oriko Hobo na Juma Balinya kwa pamoja. Mmoja lazima acheze kama winga na sio mshambuliaji. Mfano, katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting, Molinga alibaki kuwa kama mshambuliaji wa mwisho, huku Sadney pamoja na Juma Balinya wakitokea pembeni kama mawinga. Pia mechi dhidi ya Zesco United, Maybini Kalengo aliingia kuchukua nafasi ya Sadney licha ya timu kuwa nyuma, lakini Zahera akaonekana kuamini mfumo wa mshambuliaji mmoja. Hili pia limedhihirisha katika mechi dhidi ya Pyramids ambapo Zahera alianza na Sadney pekee kama mshambuliaji wa mwisho, huku Feitoto, Makame, Balama, Shishimbi na Ngasa wakiwa katika eneo la kati. Kimaandishi, Yanga walicheza mfumo wa 4-4-2 kwa maana Shishimbi alitakiwa aungane na Sadney, lakini uwanjani wakicheza 4-5-1 kwa maana Shishimbi hakuungana na Sadney mapema, na timu iliposhambulia matokeo yake ni Sadney kukabwa kirahisi na kuweza kukosa kabisa msaada wa kuweza kufanya namna yoyote. Lakini pia Yanga ilikosa huduma ya beki safi Paul Godfrey Boxer ambaye angeisaidia kuweza kushambulia kupitia pembeni na kuongeza idadi ya nafasi za kuandika mabao. Pia hadi leo Young Africans imemkosa kabisa mrithi sahihi wa Gadiel Michael kwa upande wa kushoto, na mabeki wa pembeni walioko kwa sasa hawashambulii. Hapa namzungumzia Ali Mtoni Sonso, hata Juma Abdul kwa sasa hana yale mashambulizi ambayo yalikuwepo kwa msimu uliopita, lakini pia ubora umeonekana kupungua na kutengeneza nafasi za magoli, na hii inamaanisha kuwa njia pekee ya Yanga kuweza kupata ushindi ni kutengeneza nafasi na ni kupitia katikati na mipira ya kutenga kama foul na kona pekee. Na hii ndio sababu ya Yanga ambayo ilishindwa kuweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli na kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye baadhi ya michezo yake kadhaa ambayo mpaka sasa imeweza kuicheza. Sasa hapo niishie, na hiyo ni sehemu ya pili kwenye ile simulizi ambayo nilikusimulia kuhusiana na madhaifu ambayo yameonekana ama yalionekana wakati Young Africans ikiwa chini ya kocha Mwinyi Zahera, lakini pia kile ambacho aliwahi kukizungumza Sir Alex Ferguson kwamba zipi ni sifa za kocha bora, na kuingia kwa Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ameahidi kuweza kuirejesha timu kwenye nafasi yake ama kwenye ubora ambao umezoeleka siku zote kwa wanajangwani, na kuweza kuhakikisha kwamba timu sasa inacheza kitofauti kabisa. Nategemea kuweza kuona maoni yako, hebu niandikie kile ambacho umekisikia kwa namna ambavyo naweza kukusimulia, halafu nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na simulizi na taarifa zetu nyingi mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa mwanafamilia na taarifa hizi na simulizi mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo.